Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu wote ambao tumehudhuria katika ibada hii muhimu, nimesimama hapa awali yoyote kwa niaba ya taasisi yangu ya Dhinurain Islamic Foundation na kwa niaba ya mwenyekiti wetu Sheikh Said Ahmed Abri ambaye vile vile ndio shekhe wa mkoa wa Iringa, kutoa pole zetu kwa ndugu jamaa wa marehemu ndugu yetu Yasin Mdesa, na tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika safari yake hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe ithbat. Lakini vile vile nimetumwa na uongozi wa Markaz Darul Ulum ambayo ndio alikuwa akiifanyia kazi Yasin Mdesa katika maisha yake yote ya dawa, kwamba nifikishe pole zao kwa wote waliohudhuria katika msiba huu. Kusema kweli, kifo cha ndugu yetu Yasin Mdesa ni pengo kubwa sana kwa familia yake, ni pengo kubwa sana kwa Markaz ya Darul Ulum, ni pengo kubwa sana kwa taasisi ya Dhinurain, ni pengo kubwa sana kwa Waislamu wa Iringa, lakini ni pengo kubwa sana kwa Waislamu wa Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, tunasema haya si kwa sababu tunayakuza, la hasha. Kuna watu wengine wanasema mpe mtu maua yake kabla hajafariki, lakini Sheikh Yasin alikuwa hapendi kupewa maua yake akiwa yuko hai, na kila unavyojaribu kutaka kumuonyesha nafasi yake, yeye ndo anavyokuonyesha kwamba yuko chini ya ile nafasi. Hakuwa ni mwanachuoni wa kawaida, alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa, yani ukizungumzia wanachuoni wakubwa wa Kiislamu Tanzania, kama utahesabu kuna watu 10, basi yeye ni mmoja wao katika elimu ya sheria. Lakini ukimwangalia ulikuwa huwezi kudhania. Sisi ambao tumesoma kama alivyosoma yeye ndio tunajua kupima nafasi za wanavyuoni. Huyu bwana alikuwa na elimu kushinda hata mimi ambaye ni mwalimu wake, elimu ya dini, lakini haonyeshi hicho kitu hata siku moja. Kwa sababu gani? Ndio kama alivyoelezewa na ndugu zangu, ndio khuluqa aliyokuwa naye. Ndugu zangu Waislamu na wote ambao mmehudhuria hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika sisi tunahuisha waliokufa, tunawafufua. Wanaktubu ma qaddamu, na yote walioyatanguliza mbele yao Mwenyezi Mungu anasema tunayaandika, tunayarekodi. Wa atharahum, sio waliotanguliza tu, hata walioyaacha. Athari gani wameziacha, nazo tunazirekodi katika kitabu kiongozi, katika kitabu kikuu. Ndugu yetu Yasin Mdesa, mengi yamezungumzwa na Sheikh Jimka, mtu wake wa karibu sana. Sifa yake ya kwanza, pamoja na kuwa ni mwanachuoni mkubwa wa dini, wa sheria yani, sifa yake moja kubwa, alikuwa kazi yoyote ya Kiislamu, muda wa kudumu, kuna radhi za Mwenyezi Mungu mule ndani, yeye anaingia kuifanya bila kujali wanaifanya ni kina nani. Alikuwa hana kundi lolote. Ukienda kwenye tablighi yupo, ukija kwenye Ansari Sunna yupo, ukija si kwenye Jai yupo, ukienda si kwenye nini yupo. Kazi yoyote ambayo inahusiana na masuala ya dini, akijua pale Mwenyezi Mungu anatafutwa, yeye haangalii nani anaifanya ile kazi, anakwenda kushiriki, kujiunga naye. Kwa hiyo alikuwa hana kundi lolote. Na ukitaka kukosana na Yasin, muingize katika makundi, wale wabaya, wale wazuri, ushirikiane nao. Yeye hiyo hajui. Kwake hana msamiati wa makundi. Yeye ana msamiati mmoja tu wa kufanyia kazi kwa ajili ya Uislamu. Na kusema kweli maisha yake ameyatoa kwa ajili ya hilo. Yasin Mdesa alikuwa na program nyingi sana, na zingine tunazizungumza hapa kwa mara ya kwanza. Program ya dawa mitandaoni ni program ambayo tulianzisha sisi kwenye taasisi. Katika watu ambao tuliochagua, mtu wa kwanza alikuwa ni Yasin. Dawa mtandaoni, watu siku hizi wanatumia simu za mkononi hizi vijana katika mambo tofauti. Yeye anaingia kwenye Facebook, anatengeneza magrupu, anajiunga na magrupu ya Facebook ya hovyo hovyo mengine. Anaandika ujumbe mfupi tu. Ungependa kujua kitu gani kuhusiana na Uislamu ili niweze kukusaidia. Watu wanaangalia mziki, wanaangalia mapicha ya uchi, wanaangalia nini. Akiona ujumbe ule anasema, mimi nataka kujua kuhusu Uislamu, nielezee zaidi. Anampa namba zake za simu, nipigieni, pigieni. Program imekwenda kwa muda wa miaka 3. Watu waliosilimu katika ile program sio chini ya watu 5,000.
Takbir.
Sio chini ya watu 5,000 wa Kenya, wa Tanzania, wa Rwanda, Burundi, Kongo. Achilia mbali kushirikiana na ndugu zetu wa Aera. Lakini ile dawa tu ya mitandaoni ile, hiyo si naizungumza, naiona katika Katika ripoti zake anazoandika na majina ya watu, kama ukihadithiwa unaweza usiamini, lakini unachukua mpaka namba ya simu mtu unampigia, anasema kweli mimi bwana niko Kenya huko, nimesilimishwa na shekhe mmoja anaitwa Yasin, yuko Tanzania, njia ya mtandao tu. Sasa hili ni fundisho tunalolipata vijana wa Kiislamu ambao labda tumesoma dini, hata kama hujasoma, fikisha ujumbe kidogo. Huenda wale waliosilimu na elimu walioitoa ikawa ndio msaada wake leo katika kaburi hapa. Ndugu yetu amefariki, ni kijana mdogo sana, sidhani kama miaka 41.
Miaka 41.
Subhanallah, angalia athara aliyoiacha. Mus'ab ibn Umair alifariki akiwa na miaka 21. Angalia athara aliyoiacha. Imamu Nawawi amefariki akiwa na miaka 45. Angalia vitabu alivyoviacha. Na leo ndugu yetu Yasin Mdesa amefariki na miaka 41, lakini wallahi athari aliyoiacha ni sawasawa na athari za maswahaba. Kwa sababu gani? Alikuwa na ikhlas katika kazi yake anayoifanya. Mimi nikiwa ni kiongozi wake, nafasi nyingi za uongozi zinapokuja tunampendelea yeye kwanza kwa elimu yake. Ukimuita ofisini anakusikiliza, anakuambia shekhe, na mambo mengi bwana vijijini huko. Unaona hii? Niacheni niendelee na, yani hataki nafasi yote ile ambayo itamfanya akae ofisini asimamie watu, yeye anataka afanye dawa. Kuonyesha kwamba alikuwa anajua anachokifanya na alikuwa anamtafuta Mwenyezi Mungu katika dawa anayoifanya. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa ambazo amezifanya kule vijijini. Alivyoanza kuugua, amekuja siku hiyo ofisini kwangu na pikipiki. Anapenda kuvaga mkoba wake nyuma na vitu ndani. Nikamwambia Sheikh Yasin, sasa afya yako inakuwa sio nzuri kama ulivyosema. Na hii pikipiki Sheikh, unavyotembea upepo ule ndio unazidi kukuathiri. Sasa Sheikh bwana, Mwenyezi Mungu ataleta shifa yake bwana. Lakini hizi kazi lazima tuzifanye. Pamoja na kuwa tayari ameambiwa na maradhi, na matatizo, na mapafu yanamsumbua, lakini usafiri wake ulikuwa ni pikipiki, mvua iko kwake, jua lipo kwake, kwa sababu ya kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametumia ujana wake, umri wake kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamdhania vema na tunajua Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni rahimu, Mwenyezi Mungu ameona na atajalia amali zake zote alizozifanya ziwe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Amefundisha mashuleni kupitia programu ya EDK. Yaani yeye apewe ile posho ya safari, asipewe, darasani yupo anasomesha, anajua umuhimu unaopatikana kule madarasani. Haya ni mafundisho tunayapata kwanza sisi ambao tunajinasibisha na dawa, sisi ambao tunajiita ni mashehe. Tuache masuala ya makundi. Umma wa Kiislamu hauhitaji makundi yetu. Umma wa Kiislamu unahitaji juhudi zetu, unahitaji kuunganishwa. Tunatofautishwa kwa sababu ndogo ndogo. Waislamu tunachukiana kwa sababu ambazo sio za msingi. Sheikh Yasin alikuwa hana nafasi hiyo. Anasema kazi kubwa iliyopo ni kuunganisha umma na kufanya kazi na kutoa ripoti za Waislamu na kusimamia masuala ya ujenzi wa misikiti na kuwaelimisha watu kuhusiana na dini yao tukufu ya Kiislamu. Hili ni fundisho linakuja kwetu sisi mashehe, sisi maduati. Tuache tabia ya kufarakanisha umma. Umma unatakiwa uunganishwe. Una changamoto kubwa ambazo tunakabiliana nazo. Ndugu yetu alikuwa mnyenyekevu kupita kiasi, hajali masuala ya cheo, popote utakapomweka yupo. Tunaomba uwe ni mfano, uwe ni kiigizo ambacho tutakipata kupitia katika Markaz Darul Ulum, ambaye kila mwaka inatoa wanafunzi, inatoa maduati kwenda vijijini. Iwe sira ya Sheikh Yasin Mdesa ni sira ambayo vijana wa Darul Ulum watafundishwa kuonyesha jinsi gani wanaweza kuihudumia dini yao bila kujali makundi, madhehebu, mtazamo na fikra, na kutoa juhudi katika umri ukiwa na nguvu wa kusukuma mbele Uislamu kama ambavyo Sheikh Mdesa ametoa. Kusema kweli ni mfano wa kuigwa, ni mtu anafaa kuandikiwa vitabu. Tunazungumza hivi si kwa sababu nyingine, tuweze kupata mafunzo. Angalieni leo tumekusanyika watu wa aina gani katika msiba wake. Makundi tofauti tofauti, watu wametoka tofauti tofauti. Sheikh Mukhtar ametoka Dar es Salaam, amesoma naye, ni yupo darasa moja amesoma naye. Katibu wetu wa Dhinurain Dar es Salaam amekuja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yake na rafiki yake. Wako wengi humu ndani ambao saa nyingine hawajajitaja, lakini wameguswa maisha yao na Sheikh Yasin Mdesa. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu, kijana wetu, mwalimu wetu, daia wetu, Allah amthibitishe kwa kauli thabiti, kwa sababu si muda mrefu ataanza kuhojiwa na malaika kile ambacho amekutanguliza. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma afu anhu wa akrim nuzulahu waghsilhu bilma'i wathalji walbard wa naqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyiati waghfir lana wa lahu birahmatika.
Ya arhamar rahimin. Allahumma la taftinna ba'dahu, Allahumma la taftinna ba'dahu, Allahumma la taftinna ba'dahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.